Ndoa yake Mtume sallallahu alayhi wasallama na Bi Khadija. Baada ya miezi miwili tangu kurejea kwake katika safari yake ya pili ya kwenda Sham, alifunga ndoa na Bibi Khadija, naye Bibi Khadija ndiye aliyemposa Mtume. Na ulikuwa umri wa Bi Khadija wakati anafunga ndoa wakati huo ni miaka 40, na umri wake Mtume sallallahu alayhi wasallama ni miaka 25. Na alikuwa Bi Khadija kabla ya kuolewa na Mtume aliolewa na mtu aliyeitwa Abi Hala, na alifariki Abi Hala hali ya kuwa na mtoto mmoja kwa Bi Khadija, jina lake aliloitwa Hala. Na kwa hakika Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama aliishi na Bibi Khadija kama mkewe kwa muda wa miaka 25, na wala hakuoa mwanamke mwingine baada yake mpaka Bi Khadija alipofariki. Hukumu yake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama baina Makuraishi katika kuweka jiwe jeusi. Katika mwaka wa 35 wa umri wake Mtume sallallahu alayhi wasallam, Makuraishi walibomoa Al-Kaaba na wakaanza upya ujenzi wake. Na kwa hakika walishirikiana naye Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika ujenzi wa Al-Kaaba. Naye Mtume alikuwa akibeba mawe pamoja na wakubwa wa Kikuraishi na pamoja naye ami yake aliitwa Abbas. Makuraishi wakakhtilafiana juu ya nani atakayeweka jiwe jeusi mahala pake. Kisha wakaafikiana hukumu yake iwe mtu wa kwanza kuingia msikitini ndiye ambaye atakayefanya hivyo. Akawa mtu wa kwanza kuingia msikitini ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Makuraishi wakafurahi na wakasema, tumemridhia aliye mwaminifu. Akaweka jiwe katika kitambaa, kisha akawataka mabwana wakubwa kila mmoja ashike katika ncha ya kitambaa na kukinyanyua. Na zama kitambaa kilipofika mahala pake, akakishika Mtume kwa mikono yake na akakiweka kwa mikono yake mitukufu. Ikaondoka ikhtilafu baina yao na Makuraishi wakastaajabu juu ya uwezo wa fikra zake. Makuzi yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alipata umaarufu Mtume sallallahu alayhi wasallam baina ya watu wake kwa jumla ya mambo yenye kusifika kama vile ukweli, uaminifu, upole, haya na unyenyekevu, mpaka wakampa jina mwaminifu, yani Al-Amin. Na walikuwa watu wake pamoja na ndugu zake wakimpenda mapenzi mazito na wakimtukuza heshima ya ziada. Maisha yake kabla ya utume. Alipokaribia umri wake miaka 40, akapenda kujitenga na watu kwa ajili ya ibada, na alichagua sehemu yake ya ibada ni katika pango la Hira, nalo ni jabali lililopo katika njia ya Maka. Alikuwa akichukua chakula akienda nacho katika pango hilo, na kisha chakula kikiisha hurejea kwa mke wake Bi Khadija na kuchukua kingine. Na alikuwa akiabudu katika dini ya babu yake Ibrahim tangu masiku 10 mpaka mwezi mmoja.